Bunge la Uganda linajadili umri wa kuwania urais nchini humo. Upande wa upinzani umelumbana na upande wa serikali katika mjadala huo mkali. Bunge linataka kumwondolea Rais Yoweri Museveni kipingamizi cha umri ili aendelee kuiongoza nchi hiyo. Museveni mwenye umri wa miaka 73 amekuwa madarakani tangu mwaka 1986. Wajumbe wa chama cha ANC nchini Afrika Kusini wanajiandaa kumchagua mrithi wa Rais Jacob Zuma. Je, kati ya Nkosazana Zuma na Cyril Ramaphosa ni nani atakayeibuka mshindi? Rais Zuma hata hivyo amewaonya watakaojihusisha na kushawishi matokeo. Watu wapatao watano wameuawa nchini Pakistan baada ya watu waliokuwa kanisani kushambuliwa katika mji wa Quetta magharibi mwa nchi hiyo. Magaidi wa IS wamedai kuhusika na shambulio hilo la kujitoa mhanga. Watu kadhaa wamejeruhiwa. Waumini wamelani mauaji hayo yaliyofanyika huku zikiwa zimebakia siku chache kabla ya Krismasi. Nchini Ufilipino, kimbunga Kai-Tak kimesababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi. Watu wapatao 26 wamekufa huku wengi wengine wakiripotiwa kupotea. Familia nyingi zimebaki kwenye shida. Kimbunga hicho kimeathiri eneo la mashariki mwa Ufilipino. Huduma za umeme na miundombinu zimeharibiwa vibaya. Baharia Mfaransa amevunja rekodi ya dunia baada ya kuizunguka dunia peke yake kwa siku 42. Francois Gabart alilakiwa kwenye bandari ya Brest, Ufaransa, aliporejea kutoka kwenye safari yake hiyo ambayo haijawahi kufanywa na mtu mwingine duniani. Watu wengi walijitokeza kumpongeza.